Wakati serikali ya Iran ikithibitisha kufariki dunia kwa rais wa nchi hiyo Ibrahim ajali ya helikopta juzi, maswali mengi yameibuka kuhusu kifo hicho. Rais alikuwa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Hussein Amir, ambaye pia amefariki dunia wakati wa ajali ilipokuwa akirejea kutoka nchi ya Azerbaijan kwenye hafla ya uzinduzi wa bwawa. Wengine waliokuwepo ndani ya helikopta hiyo ni gavana wa mkoa wa Azerbaijan Mashariki Malek Rahmat wa Iran na mwakilishi wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu katika mkoa wa Azerbaijan Mashariki Ayatollah Ahmed Al-Hash pamoja na walinzi. Viongozi hao walifariki baada ya ajali hiyo iliyotokea eneo la mlimani jimbo la East Azerbaijan, ingawa chanzo haikutajwa. Inaelezwa hali mbaya ya hewa ya ukungu ilikuwa imeenea eneo hilo. Hata hivyo, vikosi vya uokoaji vilipata shida kufika eneo la ajali kutokana na ukungu na mvua. Baadaye vilipata mabaki ya helikopta hiyo kando ya mlima. Mkuu wa shirika wa Hilali Nyekundu la Iran Pir Hussein Kolivand alisema waokoaji walipoona mabaki hayo walisema hakuna dalili za uhai wa aina yoyote. Kiongozi mkuu wa nchi hiyo Ayatollah Khamenei aliwataka Wairani wasio na wasiwasi kuhusu uongozi, akisema nchi itaendelea bila usumbufu. Jana serikali ya Iran ilifanya mkutano wa dharura asubuhi huku kiti cha rais kikiwa kimeachwa wazi na kufunikwa kwa kitambaa cheusi. Kifo cha rais kinatarajiwa kusababisha mapambano ya madaraka huku wagombea mbalimbali wenye tamaa wakijitokeza kushindania nafasi hiyo. Picha zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii zilizoonyesha raia wa Iran kutoka mitaani kuomboleza baada ya tangazo la kifo cha rais. Kiongozi mkuu Ali Khamenei ametangaza kwamba taifa litaadhimisha siku 5 za maombolezo. Haijulikani ni lini helikopta ya rais itatengenezwa, lakini Bell 212 imekuwa ikitumika na serikali mbalimbali duniani kwa zaidi ya miaka 50, ikianza kutumika mwanzoni mwa mwaka 1970. Kupitia kurasa zake za kijamii, Rais Samia Suluhu Hassan alituma salamu za rambirambi kufuatia msiba huo kwa niaba ya serikali ya watu wa Tanzania. Napenda kutoa pole zetu za dhati kwa serikali na watu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kifo cha kusikitisha cha Mheshimiwa Ibrahim, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu wa Iran. Tunaungana nanyi katika kuomboleza msiba wa kiongozi wenu. Tunawatakia nguvu na faraja katika kipindi hiki kigumu. Licha ya serikali ya Israel kutotoa taarifa rasmi, baadhi ya maofisa wake walizungumza na shirika la habari la Reuters wametangaza kwamba nchi hiyo haihusiki na ajali mbaya kilichosababisha kifo cha rais. Israel imekuwa kwenye msuguano na Iran na hivi karibuni imeshambulia ubalozi wa nchi hiyo nchini Syria na kusababisha vifo vya maofisa wa ubalozi huo. Hata hivyo, Iran ilijibu kwa kurusha mabomu nchini Israel. Maofisa ya Israel walitaka majimbo yao yasitajwe. Walitaka madai kwamba Tel Aviv walikuwa nyuma ya ajali hiyo, wakisema haikuwa sisi. Mimi ni Lawrence Raphael, endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa habari kamili.